37 humo nchini watakaosimamia michuano ya soka msimu ujao wamefuzu hii leo baada ya kukaguliwa iwapo wanaweza kustahimili ugumu wa kuongoza mechi hiyo. Kesho marefa hao watakuwa wakifanyiwa ukaguzi zaidi.
We are testing their physical ability, their agility, and also testing their medical status so that we can submit the names to FIFA for consideration. For those who pass, we'll submit the names through the committee, the National Referees Committee, which is just going to sit in a few minutes. Then those who fail, they have 21 days to repeat the same exercise, though not for submission, but for the sake of checking their potential in officiating matches.
Basically, kwanza tukianza na exercise ya leo, ni dhahiri kwamba siku hizi mambo ya fitness test imekuwa sio issue. We are having consistency kwamba referees wana perform vizuri kwa hii exercise na it's becoming a routine. Na tunashukuru federation because it's being done regularly. Referee wamekuja kuielewa. So they're not taking it as a test, but wanakuja kuienjoy at the same time they get tested and get the whatever the kuwa tested na kupata nafasi ya kugrow. So ushauri wangu kwa referees ambao ni upcoming, sio career rahisi, but with determination, focus na kujua unataka nini in refereeing, you can always get there. That is by one, being physically fit, understanding the laws of the game, technical application and having good game management. That comes from a lot of courses kama hizi, na tunaomba federation pia iweze kutuongezea nyingi.